Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili, na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto ametoa wito wa mazungumzo kutatua mzozo unaoendelea katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amesema atakuwa mwalishi wa kongamano la kikanda Jumatano hii kutafuta mwafaka kuhusu hali hiyo, na kwamba marais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC wamethibitisha kushiriki. Rais William Ruto alikuwa mwalishi wa kongamano kuhusu utekelezaji wa mageuzi ya kitaasisi katika Jumuiya ya Afrika kwenye ikulu ya Nairobi. Kongamano hilo likilenga kubuni Jumuiya ya Afrika yenye ufanisi, thabiti na inayojitegemea kifedha.
I have consulted with heads of state from the East African Community and beyond, and we are all in agreement that now more than ever, it is an existential issue, not just for the people of Eastern DRC, but for this region. The situation in Eastern DRC now demands our collective focus.
Swala la usalama wa kikanda lilitawala huku Rais William Ruto akielezea wasiwasi wake kuhusu mzozo katika mji wa Goma mashariki mwa DRC na athari zake kwa ustawi wa Afrika.
A reformed Africa Union will serve as the bridge to prosperity for all the African people. To this end, we must speak with one voice, act with unity, and remain steadfast in our vision.
Rais Ruto alisema mzozo huo hauwezi kusuluhishwa kupitia hatua za kijeshi ila kupitia mazungumzo.
We do not see, from where I sit, a possibility of a military solution to the challenges that faced Eastern DRC. It was, it is, and I'm sure it will continue to be the case that engagement, dialogue, consultations is the only viable way out of the situation in DRC.
Kongamano la kutafuta suluhu limeandaliwa Jumatano hii na kuwaleta pamoja wadau wote.
I have discussed the summit meeting for Wednesday both with President Paul Kagame and President Felix Tshisekedi, and both of them have confirmed their participation in the summit on Wednesday.
Wakati wa kongamano la leo, viongozi hao pia walijadili umuhimu wa ufunguzi wa mahakama ya haki barani Afrika kufikia mwezi Juni mwaka huu.
The African Court of Justice and the protocols necessary for its implementation were concluded in 2009, and 16 years later, we have not been able to operationalize. We can have a mechanism for conflict resolution in our continent, especially on disputes between countries, disputes between institutions of the Africa Union.